Jambo la pili, ningefurahi sana mkuu wa shule ya Samia Girls iliyojengwa kwa bilioni 3, nilimwambia aje na majibu kwenye huu mkutano wa maswali yangu. Naomba apite mbele na apewe microphone nipate majibu. Miradi hii ni ya wananchi, na huu ni mkutano wa wananchi, wanapaswa kujua miradi yao inavyofanya nini, na hizo pesa ni za wananchi, ndio walipa kodi. Na kwa mapenzi makubwa Daktari Samia ametaka watoto wake wa kike wa wilaya ya Longido wasome kwenye shule nzuri na wakae bweni ili watimize ndoto si tu za familia zao, za taifa lao pia. Yuko wapi? Hajafika? Na kesho nitakuwa Karatu. Kwa hiyo wananchi wa Karatu mjiandae. Kesho kutwa tuko Monduli, si ndio? Jumatatu tutakuwa tuko Monduli. Mkuu wa shule yuko wapi? Anamtafuta hajafika? Sogea hapo vizuri wahutubie wananchi juu ya mradi mzuri wa Daktari Samia. Unawaambia wananchi, mimi nitakuwa nakusikiliza tu, lakini unawahutubia wananchi, wanakuangalia, wanaona na sura yako, wanakufahamu pia mwalimu wao.
Ndivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yaliyotoa pale ni vile vitu ambavyo uliagiza tuvisome ambavyo vilikuwa nje ya BOQ. Nimevianalyze vyote, nimeviweka hapa. Vile yale maelekezo yaliyotoa yale mkuu wa mkoa ambayo kazi imefanyika nje ya BOQ.
Yani ni hivi.
Ndio mheshimiwa.
Hao wananchi waeleze tarehe fulani mwaka fulani Daktari Samia aliamua kutuletea pesa kwa ajili ya kujenga high school ya watoto wa kike.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na uambie pia kwenye mkoa huu wa Arusha high school kama hiyo inapatikana wapi?
Asante Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwamba tarehe
Niite Makonda tu, achana mambo ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Makonda, asante sana mheshimiwa.
Hata mheshimiwa achana naye, wewe piga Makonda inatosha.
Tarehe 15 mwezi wa 9 tuliingiziwa fedha kiasi cha bilioni 3 kwenye akaunti ya shule kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana wa mkoa wa Arusha iliyoko wilaya Longido kata ya Rubomba. Vile vile tarehe 30 mwezi wa 9, baada ya taratibu zote za kuwatafuta mafundi, ujenzi ulianza rasmi, ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Arusha. Tumeanza kujenga na tarehe 28 mwezi wa 3 ilikuwa ni tarehe ya mwisho ya kukamilisha ujenzi ule. Lakini tulipofikia mpaka sasa shule imekamilika kwa majengo yote isipokuwa jengo la utawala tu. Je, sorry, jengo la bwalo peke yake. Madarasa yote yamekamilika, mabweni yamekamilika, dispensary imekamilika, maabara 4 zimekamilika, choo matundu 16 imekamilika. Tumetekeleza hilo kwa uaminifu mkubwa, na fedha ambazo hazijatosha kumalizia ujenzi wa bwalo tulikueleza Mheshimiwa Mkoa ni milioni 460. Na hiyo ni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika nje ya bajeti kama ifuatavyo. Tulifanya zoezi la soil test ambalo lilitumia milioni 10,050.
Mashimo ya maji taka yaliongezeka ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 10, mashimo 8 ambayo yalikarimu kiasi tukaandika, lakini mashimo yaliongezeka. Gharama za maji taka,
Mashimo yaligharimu kiasi gani? Ulikuwa unataja pesa ndio naandika hapa mimi.
Mashimo yaliongezeka ni mashimo 8, Mheshimiwa Mkuu, kwa sababu
Umesema mlifanya soil test mkatumia milioni 10.
ndio Ndio.
Sawa. Alafu mashimo yaliongezeka mlitumia shilingi ngapi?
Tuandika, lakini mheshimiwa hayo hayakuandikwa, lakini yaliongezeka mashimo 8.
Yaani mashimo yaliongezekaje yani? Mlifanya maombi mkapata mashimo?
Kwenye BOQ yako mawili tu. Mawili, lakini yalikuwa
Kwa hiyo haya yaliongezeka mlitumia BOQ ipi?
Mashimo kwenye vyoo, yale mabweni lazima ilikuwa na mashimo ya vyoo. Kwa hiyo lazima
Mwalimu, sisi wanafunzi wako naomba utusaidie, mashimo haya yaliyoongezeka mlitumia BOQ ipi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu tunafanya kazi na ofisi ya mhandisi wilaya, kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya aridhie. Hatukuwa tufanye wenyewe. Kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya tumshirikishe, kwa sababu hao ni wataalamu wa ujenzi na sisi ni walimu.
Sawa.
Mimi ni mwalimu.
Wewe si ndio hela ziliingia kwenye akaunti yako?
Ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo zilikuwa zinatoka, hujui zinatoka kiasi gani kwenda kujenga mashimo?
Hapana, Kabla ya kutoka mhandisi ofisi ya mkurugenzi.
Mimi nimekuuliza.
Ndio mheshimiwa.
Zilitoka shilingi ngapi kwenda kwenye haya mashimo?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umesema tusiwe upendi uongo. Naogopa kusema uongo hapo kwa sababu upendi
Kwa hiyo wewe pesa iliyokuwa inatoka kwenda kwenye mashimo huijui.
Na nikirejea dokumenti zangu zile kwa sababu na mhasibu pale zipo nazijua mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Ziko wapi? Sisema uje nazo taarifa.
Mhasibu anifuate. Mhasibu njoo sogea karibu mhasibu.
Anayeidhinisha malipo ni nani kwenye huu mfumo wenu?
Engineer anaanza kwanza. Halafu watu wa manunuzi wanafuata. Wakiridhia wote na mhandisi anafuata, mimi nakuwa ni mwisho kuridhia malipo yale.
Haya, ulipokuwa unalizia hayo malipo, wewe ni mtu wa tatu, anaanza engineer, anakuja mtu wa manunuzi, wewe ni mtu wa tatu. Sasa wewe mtu wa tatu ulikuwa unalizia shilingi ngapi kwenye mashimo?
350,000 kushimba shimo moja.
350,000 kuchimba shimo moja.
Kuchimba kumalizia finish inakuwa 400,000.
Wewe jitahidi kuwa na nidhamu eh? Unasikia? Jitahidi kuwa na nidhamu, sawa? Wewe ndio uliokuwa unalipa?
Hapana, ni moja kwa jimbo wa kamati.
Ulikuwa unalipa wewe? Accounting officer ni nani kwenye hili? Sasa kama mkuu wa shule namuuliza, wewe unajibu wewe ulikuwa unalipa wewe? Au unataka kuwa mkuu wa shule?
Samahani mkuu. Samahani mkuu, samahani.
Nataka aliyekuwa analipa. Maana yake hapa unaonyesha dhahiri ya kwamba wewe si msimamizi bora kwenye mali za umma.
Hapana mheshimiwa.
Hujui.
Nisamehe mheshimiwa.
Wewe ndio uko unaidhinisha malipo. Hujui uko unatoa shilingi ngapi kwenda kwenye mashimo. Haya, 350,000. Mashimo yalikuwa mangapi?
Mashimo yalikuwa 8.
Mashimo 8.
Sorry, 6.
Mashimo 6.
Yeah.
Haya. Tufanye 6, tufanye 8, wala haina shida. Ehe, kingine.
Sana mheshimiwa. Samahani. Ilikuwa 18. Mashimo 18 mheshimiwa, 18. 18.
Mashimo 18.
Ndio.
Kwa hiyo ukisimama hapo yakaongezeka mengine tunafanyaje?
Tutaenda kukagua mheshimiwa.
Alafu usisahau kwamba nimetoka kwenye shule umeniambia kuna mashimo mangapi. Usisahau eh.
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa.
Mashimo yaliyopangwa na TAMISEMI yalikuwa mashimo mawili.
Ndio.
Kwa nyinyi mmejenga mashimo mengine 16 nje ya utaratibu.
Ndio.
Haya, tuendelee.
Gharama nyingine mheshimiwa ni kuingiza kulipia bili ya umeme.
Bili ya umeme haikuwepo, walitaka kujenga shule bila bili ya umeme. Haya.
Ambayo imetoka tumeanza kujenga imegharimu shilingi 1,639,155 na senti 70.
1,600,000.
Ndio.
Na
39,155 na senti 70.
Haya.
Kuingiza umeme.
Kuingiza umeme hii. Kuingiza tu umeme milioni 1.
Laki sita.
Kuingiza umeme.
Ndio. Kwa miundombinu yote.
Kutumia umeme, kuingiza umeme.
Kuingiza umeme.
Mmetumia milioni 1,600,000.
Ndio.
Ah, mko vizuri. Tuendelee baba. Wananchi, hapa ni mkutano wa hadhara, wananchi mnapata kusomewa mapato na matumizi.
Ushuru.
Tumepata pesa kutoka kwa Daktari Samia, tunataka tujue matumizi yake, si ndio? Ah, tuendelee.
Ushuru wa gari la halmashauri ambalo tulikuwa tunalilipia kwa maelekezo yaliyopewa na mkurugenzi, tulipa kiasi cha shilingi milioni 3.
Gari la mkurugenzi mlilipia milioni 3.
Ndio. Ndio.
Ili lifanyeje hilo gari?
Kusombea mchanga wote unajenga pale, tulitumia gari hilo kusomba mchanga.
Diwani usogee karibu. Aha.
Kupima cube za zege.
Kupima.
Ndio.
Mko mnapima zile cube za zege?
Ndio.
Kuzipima zile kama ni ziko sawa.
Tumekwenda kule Arusha Technical kupima ubora wa ile zege inatumika pale.
Ah, kupima ubora wa ile zege.
Ndio, ndio.
Ah, okay, shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Aha.
Gharama za luku.
Ah, zile za kuingiza umeme hizi sasa za luku, si ndio?
Ndio.
Haya baba, ehe.
Milioni 2
Milioni 2.
Na laki 5.
Kwa muda wa muda gani?
Toka ujenzi ulivyoanza mheshimiwa.
Toka ujenzi ulivyoanza mkaweka luku pale.
Hapa baada majengo kukamilika yale mheshimiwa.
Haya, ujenzi mmeanza tarehe 30 mwezi wa 9 na majengo yamekamilika tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa kutoka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3 mna miezi 6. Kwa matumizi ya umeme ya pale kwa miezi 6 ametumia milioni 2,500,000.
Ndio mheshimiwa.
Kuna watu wanaishi pale?
Hapana, pale kuna mashine ambazo Kuna kiwanda tunatengeneza welding machine pale kwa ajili ya kuchomea vifaa vyote vya ujenzi pale, natumika umeme.
Kuna kiwanda.
Aluminium kupitia madirisha tunatumia umeme.
Kwa hii kazi mliofanya ni ya miezi 6.
Tupofika kwenye hatua ya finishing ya ujenzi wale majengo yale.
Miezi mingapi?
Tumeanza Januari kwa ajili ya kuweka ile kama unaona kuna madirisha kule, milango yote.
Kwa hiyo ni miezi 3 tuseme.
Ndio, ndio.
Sawa.
Milioni 5.
Aha.
Kuna bili ya maji.
Sawa.
Bili ya maji toka ujenzi unaanza pale ni milioni 5.
Maji pale tangu unaanza ujenzi milioni 5.
Toka unaanza ujenzi. Na mpaka sasa tunadaiwa maji.
Na bado mnadaiwa.
Ndio mheshimiwa.
Mnadaiwa ngapi?
Ziko bili pale ofisini bado sijazitali vizuri lakini tunadaiwa.
Kuchimba kisima ni shilingi ngapi?
Kisima cha maji? Kwa sababu haikuwa kwenye mpango wa ujenzi kulingana na miongozo ya ujenzi wa pale.
Ibidi mnunue maji.
Maji ni ya maji line hiyo ya Mto Simba ile. Tutalipia bili kwa bili ambayo tunaletewa na watu
kwa matumizi yale mnaofanya.
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Mkuu wa shule.
Ndio mheshimiwa.
Mpaka dakika hii hata kama ningekupa masaa mawili, tuseme hizi hesabu zote ulizosema ni kweli.
Ndio.
Na niwapongeze, mmejitahidi sana kutumia gharama ndogo.
Sana mheshimiwa.
Mmetumia hela ndogo sana. Nyinyi kupima tu ile soil test mnatumia milioni 10.
Ndio mheshimiwa.
Kupima ule udongo soil test.
Tulienda technical, Arusha Technical.
Arusha Technical.
Chuo cha serikali.
Mnalipa milioni 10 kupima udongo.
Ndio, soil test.
Ah, yani si ni udongo, usiweke Kiingereza ukafanya kama jambo kubwa sana.
Kupima udongo ili majengo yale yajengwe kwa style ambayo Yanaendana na udongo, nature ya udongo ulivyo.
Kwa hiyo kwa hizi gharama zote pale umeniambia mmeongeza mashimo 8. Mlitakiwa yawe mawili, mmefanya nyinyi 8. Sasa hivi hapo umeniambia yamekuwa 16, sio tena 8. Na mwanzoni tena ulisema 8, yakarudi yakawa 6. Na tulipokuwa pale ulisema yako 8. Nisikia vizuri nafikiri, au nilikuwa peke yangu? Maana yake tuliokuwepo tulisikia mashimo mangapi? Au nadanganya Mheshimiwa Diwani? Hebu mpe microphone diwani.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo kuliko kuhusu shule ya wasichana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa lori la halmashauri ilikuwa tudai milioni 30, lakini badala yake tumelipwa milioni 3 ndani ya halmashauri. Kwa hiyo milioni 27 ilitakiwa ionekane au iongeze ujenzi kwenye sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ujenzi wa shule ya kule wa wasichana ni bovu. Kama awali nilikuambia kwamba wananchi hawakushirikishwa, na hata mimi diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji hatukuhusishwa jambo lolote, na aliyesisitiza hivyo ni mkuu wa wilaya kwamba wanasiasa wakae mbali na miradi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba mradi huo ungekabilika kwa sababu mkuu wa wilaya ndio msimamizi, lakini mkuu wa mkoa, injinia amekuwa akimuelekeza mkuu wa shule kutoa pesa nje ya utaratibu. Hata mafundi walioko pale wengi walipatikana nje ya utaratibu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mafundi wa Longido wote hakuna hata mmoja ambaye amepata kazi pale, kwa sababu injinia na wakubwa wengine wanawaleta watu kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio upungufu mkubwa iliyopo pale shule ya wasichana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mwenyekiti, diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata wahusiki. Na nimekuwa nikidai taarifa kwenye ODC, lakini taarifa hizi mkuu wa mkoa zinakuja nusu, kwa sababu kuna namna ambayo inafanyika huko nyuma.
Haya, mtu wa TANESCO, naomba unisaidie kitu hapa. Yuko wapi mtu wa kuunganisha umeme? Au jamani hamtaki niache haya mambo? Haya mzee.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanyakazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.